Za masiku.
Za asubuhi.
Mara ya mwisho nazungumza na wewe ulikuwa msemaji wa chama cha soka mkoa wa Pwani. Ndio tulionana eh?
Ilikuwa mwaka jana Disemba.
Disemba ile tuzo za Korefa eh?
Tuzo za Korefa, yes. Nafikiri baada ya pale hatujawahi kuonana.
Na wasiwasi kama hatutakuzuia tunaweza tukakukuta Kigoma. Maana ulitoka KMC ukaenda Pwani. Umevuka mikoa kama minne hapo uko Tabora. Tusipokuzuia unaweza tukajikuta huko Mashujaa. Na usipokuzuia wale huyo Burundi Vitalo. Vipi lakini? Hongera, unaaminika, kazi nzuri, ndio maana navutwa huku na huku.
Umenichekesha sana. Asante, nashukuru. Asante, nashukuru. Sema sasa hii ya kwako kuniambia tusipokuzuia ina maana kwamba bado naipo spidi.
Wao unazidi kuwa mikoa tu ndugu yetu. Wanasemaje Tabora?
Tunashukuru Mungu, tuko salama. Tunazidi kupambana na timu yetu, lakini pia tunazidi kuhakikisha kwamba tunazidi kutoa furaha kwa wanatabora, nyuki wa Tabora, ili tuweze kuendelea kuwa katika ramani ya ligi kuu. Lakini pia kwa sababu watu wengi sana tangia Tabora United imepanda ligi kuu wamekuwa wakiitupia macho kuangalia kwamba ni timu ambayo imepanda msimu, so inakuja na kitu gani cha tofauti ambacho tunaweza tukakiona. Kwa hiyo kwa namna hiyo tumeadvance kwa asilimia zake, na tunaamini kwenye msimu ujao tutakwenda kuwa bora zaidi, na kila mmoja ataendelea kuenjoy pira nyuki, pira asali, pira maziwa, pira mizinga.
Bwana Tabora, kwa mchezaji mmoja mmoja mna watu mmewashusha wa maana,
Tuna watu wa maana haswa.
lakini nafasi yenu si nzuri sana.
Ya, ni kweli hatupo kwenye nafasi nzuri, japokuwa tuna wachezaji wengi wazuri na wachezaji ambao wana CV kubwa. Nikitazama kikosi chetu cha Tabora United, tukija katika timu hizi ambazo zimesajili sana mapro, Simba, Yanga, Azam, kati ya wachezaji 8 mpaka 9 wanaanza kwenye vikosi vya kwanza.
We bwana.
Yaani wanaanza kwa sababu ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Lakini mtu anaweza kauliza sasa, kama ni hivyo kwa nini mpo kwenye nafasi ya 13? Na kwenye mpira unaweza ukawa na kikosi kizuri na ukawa una kila kitu, yani ni kitu cha kawaida, lakini ukapishana na upepo wa matokeo. Yani unaweza ukawa unafanya kila linaloitwa, yani kila itwayo leo unafanya kila kitu, lakini mwisho wa siku kwenye matokeo kidogo inakuwa changamoto. Kwa hiyo kilichotukuta sisi Tabora, since mechi ya kwanza mpaka tunafika mechi 21, kuna muda huwa tunafanya vizuri, kuna muda huwa tunapoteza, kuna muda tunaendelea tena kufanya vizuri. Na ukiangalia katika mechi 21 zile pointi 3 ambazo tumepata ni katika michezo 4. Na ukicheki na squad ya timu jinsi ilivyo ni tofauti na matokeo ambayo tunayo. Kwa hiyo ndio maana tukaona kwamba tulikuwa na kocha mkuu Goran Kopunovic ambaye alikuwa akisaidiwa na Heri Mkano.
Ndio.
Sasa kwa matokeo haya sio kwamba walikuwa hawatimizi majukumu na sio kwamba labda uongozi ulikuwa hautimizi majukumu. Kila mmoja alikuwa anatimiza majukumu kwa nafasi yake, isipokuwa sasa ule upepo wa matokeo kidogo ukawa tofauti. Na sasa kwa kuendelea tuweze kufanya vizuri na kutimiza sasa ile azma ya wanatabora kuona kwamba timu yetu inaendelea, kwa sababu sasa tumebakiza mechi 9 kwenda kumaliza msimu, lakini wakati huo tuna michuano ya kombe la Azam Sports Federation.
Ndio.
Sasa na tunahitaji kumaliza kwenye nafasi nzuri ili tuweze kuwa miongoni mwa zile timu ambazo zitapata bonus kubwa kutoka Azam Media. Kwa hiyo ndio maana tukaamua kubadilisha benchi la ufundi hapo juzi na kumtoa kocha mkuu Goran Kopunovic na kumleta Lawrence Dennis, raia wa Ufaransa, ambaye sasa anakwenda kuungana na Masudi Juma kama kocha msaidizi kuangalia kwamba katika hizi mechi 9 zilizobakia so far Tabora tunakwenda katika namna gani, tunafanya kitu gani ili tuweze kufanya vizuri katika hii michezo. Wakati huo sasa tutakapomaliza twende katika msimu unaokuja tuwape plani nini ambacho Tabora tunatamani kukiona.
Sawa. Mlimuondoa tu kocha mkuu na msaidizi au ilikuwa ni benchi zima mmebadilisha?
Ni hizo hayo maeneo mawili, kocha mkuu na kocha msaidizi.
Au maeneo
Lakini kocha msaidizi sio kwamba ameondoka moja kwa moja. Kocha msaidizi anaenda kupangiwa majukumu mengine, lakini itakuwa ndani ya club.
na Nimeona clip ya kocha huyu mpya, kavaa jezi ya Ufaransa ile ya 98 ile. Anza na makeke makeke hivi.
Kabombe.
Nyie kwa namna mlivyomscout mliangalia mahitaji ya maana moja kati ya vitu ambavyo mimi sivipendi au sivikubali sana ni kila timu inapofanya vibaya wachezaji huwa hawaachwi kwa sababu hamna window ya kuwaacha na kuleta wengine. Huwa vyovyote inavyotokea ni kocha tu, ni kocha tu.
Mpaka goli labda dirisha kubwa.
Sasa nyinyi mliangalia kwamba shida ni kocha au wachezaji hao wana makosa, ila tukileta kocha mwingine wanajisahihisha. Mlijiridhisha kwamba issue ni kocha na si wachezaji?
Changamoto kubwa ilikuwa ni kwenye benchi, lakini sio kwa wachezaji. Kwa maana kwamba wachezaji ni watu ambao unaona kabisa nini ambacho wanakifanya.
Okay.
Na ndio maana hatutaki zaidi sana kujadili kuhusiana na ishi ya kocha, kwa sababu tayari tumesha ingia makubaliano ya zile pande zote mbili kuona namna gani ambavyo tunaweza tuka kwa maslahi mapana ya klabu, lakini pia kwa maslahi ya kocha mwenyewe kuangalia namna gani sasa anaweza tukampa nafasi ya kutafuta changamoto nyingine, na sisi kama klabu tuangalie changamoto nyingine.
Okay. Ndio. Ndio. Tangu mtambulishe kocha mgeni, nilipita kwenye akaunti yenu ya Instagram. Asilimia karibu 90 mpaka 95 wanasema kocha hakuwa na shida, shida ni uongozi. Mpaka mashabiki wanajua shida ni uongozi. Kulikuwa nani?
Ujue wakati mwingine timu ambapo ikiwa inafanya vibaya, viongozi tunakuwa kama vile jalala wa kutupiwa kila kitu.
Okay.
Lakini timu ikiwa inafanya vizuri, hakuna mtu ambaye atazungumza kuhusu kiongozi. Sifa zitaenda kwa kocha, yule kocha anajua mpira, kocha anajua hiki hivyo. Lakini hawawezi kuona kwamba labda management imepambana kwa namna gani. Kwenye mpira wa miguu dakika 90 au kwenye maandalizi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji lina asilimia yake ya kutafuta matokeo. Lakini pia management na yenyewe pia ina asilimia yake ya kuhakikisha kwamba yes wako vizuri, kwamba tunahakikisha, kwa sababu bila hivyo tafsiri yake ni kwamba hata mechi basi zingekuwa hazichezwi, au labda kama mechi zingekuwa zinacheza basi labda zingekuwa zina mapungufu makubwa.
Ya kuhakikisha hao wanaokwenda kucheza wako sawa. Timu haisafiri.
Let's say timu inaenda kusafiri labda Dodoma, inakuja Dar es Salaam, inakwenda Mbeya. Kama management haiparticipate kwa 100% ama yani tafsiri yake ni kwamba hata timu haiwezi, yani haiwezi hata kutoka tu pale Mikumi mbali, haiwezi hata katoka Tabora pale ikafika hata nadhani sijui hata hapa katikati hata kabla hujafika.
Hawafiki Mikumi. Haifiki Mikumi. Sawa, kwa kumalizia.
Kwa maana hiyo wakati mwingine mimi naweza nikasema kwamba ni zile perception za watu, kila mmoja anazungumza cha kwake. Na ni kitu ambacho of course huwa kinatupa shida, kwa sababu ukiwa nje, yani ukiwa nje unaweza ukaamini kwamba anachozungumza huyu ni sawa. Lakini unapokuwa ndani ndio unaweza kuamini kwamba kile cha nje kinachozungumzwa ni zile abibu za rejea. Lakini sisi kwa focus tulionao kwa sasa hivi hatutaki kuangalia nje mtu anazungumza nini. Tunaangalia tuna mechi 9, tunahitaji kufanya matokeo mazuri tuyapate. Na ndio maana mechi hizi tunakwenda na kauli mbiu kwamba Tabora United hatufungwi tena mpaka ligi inakwenda kuisha. Tafsiri yake ni kwamba ni kuhamasisha wachezaji, benchi la ufundi kuhakikisha kwamba hii kauli mbiu tunakwenda kuiapply katika uwanja wa mazoezi na kuja kumalizia kwenye uwanja wa mechi.
Hamasa itabaki kwenye kauli au kutakuwa kuna hamasa kidogo?
Kwa hamasa nimeona na after all katika timu ya Tabora ishu ya hamasa kwetu tunaweza tukasema kwamba ni kitu cha kawaida.
Umeniona mkono wangu lakini. Okay.
Sawa? Yani sio kwamba eti kwa sababu wakati huu tunakwenda kwenye hizi, tuna hizi mechi chache zimebakia, tunahitaji tubaki kwenye ligi tumalize, kwa sababu actually ligi kuu lazima tubaki.
Oh.
Lakini tunatafuta tubaki hivi, tubaki katika nafasi nzuri. Kwa sababu bonus mnazotoa na sisi tunazihitaji zile kubwa, sio za huku chini chini.
Okay.
Tunahitaji zile kubwa.
Unaona kwenye mechi 9 zilizosalia?
Katika mechi hizi 9 tuna nafasi kubwa. Picha linaanza, hatutaki kueleza kwamba mkakati gani ambao tunao tutakwenda kufanya.
Huo siri yenu.
Huo ni wa kwetu sisi. Lakini tunakwenda kuhitaji katika hizi michezo mitatu ya nyumbani ambao tunakwenda kucheza na JKT, Kagera na Geita, kabla ya kushift kwenda na Mtibwa kuja kucheza na Simba na kuendelea na ratiba nyingine.
Baba, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Na siku nyingine ukija vidumu kidogo vya asali, usisahau.
Wewe si ndio umetoka kunisema hapa kwamba msiponizuia mtanikuta nipo Kigoma.
Ndio maana nimekuzuia pale ili niendelee kupata asali.
Upate asali. Hamna shida.
Nakushukuru sana.
Asante.